Karibu ni kuupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Oktoba 15 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika ujumbe wa Askofu Nkwande, misa ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, msitupeleke kubaya. Tuhuma za ubepari zinavyomtesa Sokoine, kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Danadana ujenzi wa vituo vya gesi asilia, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Utata asili ya neno ndafu kwa Wachaga, imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora lenye limeandika Dr. Samia, maono fikra za baba wa taifa zinaendelea kuishi. Spika Tulia fungua mkutano wa mabunge duniani IPU Uswizi. Dr. Ndumbaro aongozana na bodaboda kujiandikisha daftari la mpiga kura Songea. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanahabari. Dr. Mpango awashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa. Tayari kuendeleza kilimo cha kulinda mazingira, kuchangia usalama uchumi wa buluu, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika Dr. Samia, Mwenge umetekeleza falsafa, asema historia yake haitofautishwi na Mwalimu Nyerere. Watu 20 wajeruhiwa kwa ajali ya treni Misri. Ujio wa Mufti Menki kuitangaza Zanzibar Ahmedi. Dr. Mwinyi, maono ya baba wa taifa yanatekelezwa kwa vitendo, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Waziri Pemba awasisitiza vijana kujikita kwenye tehama, miongoni mwa taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Wamachinga limeandika Rais Samia achambua sekta ya madini. CCM asasi za kiraia waahidi kushirikiana. Wanafunzi Milambo wazindua tuzo ya Nyerere. Majaliwa, serikali imefanya uwekezaji mkubwa hali ya hewa. CEO NMB awafunda wahitimu form 4 ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Na kamata gazeti la Majira lenye limeandika Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya, Tanzania kuzipiku kwa rada nchi za Afrika Mashariki na Kati. Dr. Nchimbi aagiza jumuiya ya CCM kushindana kwa hoja. Rais Samia, Dr. Mpango waongoza wa Tanzania kumbukizi ya Nyerere. Spika Dr. Tulia afungua mkutano wa IPU Uswizi. Ukatili wa kijinsia Kilimanjaro, polisi waja na mkakati mpya. Gazeti la Nipashe lenye limeandika Kamanda Msika kutoka ufundi gereji hadi msaidizi wa IGP. Kutoka mwaka 1934 Malecela ana mazito haya. Samia, tusichukulie poa uchaguzi wa serikali za mitaa. Taifa Stars ni kufa na kupona leo, ukurasa wa 24. Habari kwa undani zaidi. Gazeti hili la Nipashe ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.